Kulingana na hiyo, Jamanda Kansabala amejibu kwa hawa akisema nini?
Asante wa ndugu, nawaza kweli tunaendelea sababu maulizo haina tena mingi. Nawaza ulizo tu ni moja, hii ingine ilikuwa ni exhortation effectivement ya kupréparer ba candidat. Il faudrait vraiment tupréparer ba candidat, hata tukafanye je, hata mukanipende je, hakuna ginsi mimi moja nikabebe ile maviti yote kenda, iko impossible. Sasa pendekezo yangu, il faudrait mwile maviti kenda kukiwa représentation mubaya, kuwe tu représentation ao ya batu bawili saba, iwe kwanza représentation mzuri, iwe représentation ya watu wenkujua ni juu ya nini wanaenda kule kuile représentation, banaenda kureprésenter population ni juu ya nini, bajue kama ni benkujua, hakutakuwa magumu ya kusema tukae pamoja tuongee tuzungumuze mambo ya territoire yetu ya Moba. Tamipatia mfano, wakati tulipokuwa Sun City, mkiangalia benyewe balikuwa baganya sana muile, ilikuwa ni banduku ba Sud Kivu, Nord Kivu, Maniema. Sababu wakati wenyewe tunafika kule, wao walikuwa na réunion ya Kivu Holding. Mbele ya réunion yote hakukuwa parti politique, ilikuwa tu Kivu Holding na ba société civile na ba parti ya ba rebelle kule na ba parti ya ku gouvernement, bote banaenda kwanza banafanya réunion yabo. Sasa banaanza kuintervenir kwa kuepusha, wakiona sema hii point de vue ikitoka kwa rebelle haitapita, kwa ku gouvernement wa kule ndio anakuwa kuitosha. Bale ba ku rébellion ba kule abatapinga, banabakia kimya. Inafika sasa munawazaje sasa, tunachoka basi vipite vile vile, kumbe ilikuwa ni consigne. Mais sasa sisi kama tutakuwa tunapeleka wandugu wa kutureprésenter, sababu nilisema wale wa kutureprésenter ni tunawachagua wale watoto wetu wenye kustahili. Wenye kustahili ni nini? Wenye kuwa na hekima na akili na busara, bali ndio wenye kustahili. Lakini tukianza kupeleka tu watoto wetu wenye hawastahili, maana jugement itakuwa hivi: maana njo niveau ya kumoba, hakuna bengine bekupita hapa, njo niveau yabo, si njo vile itakuwa. Tukikamata sur 9 kuwe moja njo mwekuwa valable, maana kumoba 8 population, maana inaweza kuwa tu, ni combien de pourcents? 1 sur 9, plus de 90%. Maana donc plus de 90% ya population ya kumoba haistahili. Si mnaona tunaleta appréciation mubaya juu ya nini? Juu tulipendelea tu sema huyu ni myomba wangu nimpeleke eko huyu. Ile sasa tuko kule, eske tuko tunasema ni vya buyomba, tuko mkusema ni vya nchi. Voilà, alors il faut ku préparer. Tuna préparer batu. Tunasema kumbe baende bila ma parti politique. Haina na avantage hapana. Indépendant ana na avantage. Mulitoka kusema hapa. Indépendant kama eko na akili anaweza kuingia ku parti politique kwenye batapanga na bengine benkuwa na akili. Banaenda kama ni wangapi, sababu ile parti politique haina tu kumoba. Itakuwa Kalemi, itakuwa Kongolo, itakuwa Kabalo. Sasa kama ule wetu eko na influence, akienda kuinfluencer mule parti politique yabo na wale bengine, tuma avantage twingine anaweza kuwa anaturapporter, tuna revenir ku base. Nilisema sema ni njia nyingine ya parti politique ya kufanizia amo ma revendication. Sasa ukiwa indépendant, maana ni kwendaka tuwe moya. Ni kwendaka tuwe moya, hakuna nafasi kwenye utafika na wewe unafanya kwa influence. Kupréparer tena ba candidat. Tuba préparer, tuna préparer candidat kwa jinsi akienda kwenye anaenda. Bakisema sema leo mfano sema ni a tour de rôle, tukamate kwanza mwenye atakuwa gouverneur, en tout cas bakumoba ndio mulete ba candidat. Awe capable ya kuwa gouverneur. Sababu ule wa kucontrôler gouvernement anapaswa kuwa mwenye kujua gouvernement. Hatutapeleka mtu wa contrôler gouvernement ajui gouvernement, ajui bile bien kupita hako. En tout cas kwangu il faudrait mtafute batoto benkuwa na hekima, batoto benkuwa na akili na batoto benye muko mkuona sur terrain Asema maisha yabo iko inaendea mule wa kufanya politique. Par exemple, peut-être mie yenyewe mnaweza mkasemee que kidogo naweza kujien sortir. Basi mi 16 ans, mu 16 ans nilianzaka deja kujirevolter. Naanza kuangalia na kuangalia sasa, mais Mobutu kum kutupeleka wapi? À 16 ans nilianzaka deja ile maquestion, kujiposer ile maquestion. Sasa nafika 21 na misa, Mobutu il faut kumkamatia tu bunduki à 21 ans. Donc ile sasa ndio nasema il faut kumkamatia bunduki, niko mkujua ni nini ile kukamatia bunduki. Nafika tuna organiser société civile, naona sema hakuna mtu mwenye anaweza kupinga kwanza hivi vingine, kumbe tujiorganize kwanza population tuanze kupinga, ndio kuorganiser société civile. Donc ile sasa mko mkuangalia ma vijana bale benkuwako mko mna kuba préparer maisha hii. Tulikuwa na mkubwa Mwando, tulikuwa na Prof Samba huko. Prof Samba alikuwa grand professeur, yeye ndio baliredijaka ile manifeste ya Nsele ya Mobutu. Yeye ndio mwenye alicrea kalikamataka eko wa PPRD mena créer MSR. Ile mwenye alijua akasema MSR inaweza kuwa na badepute bengi, sababu ba mingi benye aliregroupe mule banatoka ku société civile, na société civile ilikuwa ingukubaliwa. Alikuwa anaona mbali. Leo anako. Tulikuwa na mkubwa Mwando abanako. Kesho itakuwa ni mie, sitakuwako. Mais il faudrait tuanze kupréparer batu bale benye batakabakiaka, ba jeune benye naona sema beko na détermination. Hapana ba jeune bako bakafike kule banakuwa bakuitika tu kila kitu, ndio ndio ndio. Hata mparti politique banapinganaka mparti politique. Non, je refuse. Hata tuko mparti moya, mimi nakatala sababu avantage kwetu ai retrouve. Par exemple, tuko mparti politique bana décider, oh non, kumoba il faut massacrer les gens. Parce que c'est le parti qui a décidé, moyen niko, c'est fini, je mettais. Non, il faut que je me révolte. À partir du parti, naanzia déjà mon parti, mule na révolter. Non, non, ce n'est pas possible. Njo bena représenter. Kama banaenda kubaua, magi bananiua ni mimi mwenyewe. Sasa tuko tunapata ma événement, hii tuko mkupata kuma événement. Nous sommes les premiers concernés. Si on traite, banasema so bakumoba ni ba rebelle. Population yote ya Kumoba ni rebelle. Mimi niko wapi? Donc je suis le premier rebelle. Puisque mimi ndio balinipelekaka kwa kubasimamia. Il faut être indifférent? Non. Il faudrait nakuya kujisolidariser na banduku yangu pale pe niko mkuona sana nibe kufanya ma erreur na ba conscientiser sema hapa peko erreur, abaendaki hivi, banaendaka hivi, banaendaka hivi. Mais nikibachilia saa bana exagérer na bo na bachilia na acha kufika hapo. Mais ou bien je ne comprends pas ce que je dois faire. Ndugu Bodu anasema est-ce que il faudrait kuinitier batu mapinduzi, il faudrait kuinitier batu maendeleo. Tulisema kama c'est l'état d'esprit bu député, il faudrait kila mtu awe na vocation yake. Kama hauna na ile vocation hautawezaka. Mu 1 plus 4 mtu akiniuliza bilan, heureusement ndugu Laurent anatoka mkusema ISDR Moba hii ilianza kulipwa mbele ya maizer yote alors que haikuwa tena ba étudiant. Nilijibattre na kupata ma matricule yote, kupata agrément yote yo ile. Et là j'étais député national. Hapa penye niko député provincial ku Tanganyika, je vous dis que nous avons beaucoup de difficultés, tuko na ma difficultés sana. Voilà un peu ni vocation ndugu Baudouin, ni vocation ya kila mtu. Asante, naweza tuna na miretenir sana. Tunasema bwingi si kitu bora shaba.
Mwisho wa makala haya yaliyozungumzia mkutano uliofanishwa na mbunge jimboni Tanganyika mchaguliwa wa Moba nchini DRC aliyofanya kisha ziara kwenye tarafa ya Moba siku chache baada ya vurugu iliyozuka kati ya askari jeshi wa DRC na Bantu na ile ya watu waitwao Waelema na Bantu kwenye tarafa ya Moba. Makala haya yameweza kuandaliwa nami Dalios Kaputa, na pia nikishukuru kwa bunge nzima la Star Extension Media Pro la Moba walionisaidia kwa kupanga Makala haya. Nashukuru kwake fundi mitambo Chief Executive Officer Tanazi Mukeya na kwake Coordinator Manager Christian Bjorgen. Na kwanza pia tunazidi tu kuomba radhi kwa kuwa siku nyingi huwa amkuwa mnatupata, kwa hiyo tunaomba radhi kabisa. Ilikuwa tu mtata kidogo wa ufundi na ninawashukuru kabisa. Basi tutabaki tunafuata burudani ndogo ambayo watoto wa ulimwenguni huwa wanaipiga kupita Star Extension Media Pro. Asanteni na tunawapenda kabisa wote ambao wanakuwa wanajiunga na Star Extension ulimwengu pote. Asanteni. Na ripoti nikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia jimboni Tanganyika tarafani Moba, kwa niaba ya Star Extension Media Pro, mimi ni Darius Kaputa.
Star Extension Media Pro, Star Extension Media Pro, my cameraman Christian Bjorgen, director Atanasi. Don't miss Star Extension.
Welcome everybody to Star Extension Media Pro.
Star Extension unatokea Scotland.
Star Extension Media Pro.
Endelea kufuatilia kazi za hawa ndugu.
Tuko na vitu ya mingi, ma activity ya mingi ya kutumika.
Media Pro Pro.
Star Extension
Media Pro.
Ma movies.
Star Extension imesupport sana kwa hii concert.
Watch
Extension Pro.
Kwa hiyo
and keep watching
Ma activity za nani, za ma concert.
Star Extension
Media Pro.
Ma activity za ma football, vitu viko mingi sana.
Star Extension
Media Pro Pro.
Na appreciate sana nyinyi wote ambao mnaendelea kusupport Star Extension Media.
Media Pro.
Na appreciate sana nyinyi wote ambao mnaendelea kusupport Star Extension Media.
Media Pro.